Nyumbani, Neema yuko mezani akimsaidia Lemi katika masomo yake. Bunju ameketi kwenye kochi huku anacheza na simu yake. Umeona mwanangu?
Ndiyo.
Basi sasa unaweza kuendelea mwenyewe, lakini kwanza fanya hiyo ya kwanza nione.
Anaanza kufanya mazoezi. Mum,
Naam mwanangu.
nikimaliza kesho tutakwenda out.
Kesho ni wikendi, lakini mimi nitasafiri kumpeleka bibi nyumbani.
Bibi ametoka hospitali.
Ametoka leo.
Kwa nini hakuja kunisalimia? Neema na Bunju wanatazamana na kimya. Kwa nini mum?
Alikuwa amechoka. Atakuja siku nyingine.
Ni kitambo tangu twende out. Nimepeza sana kuogelea na kucheza njaa.
Haya nimesikia. Kwa Lemi. Mwanangu, nenda ukafue handkachifu yako. Unahitaji kuitumia kesho.
Anaondoka. Nilikuwa nimesahau kuifua. Asante mum kwa kunikumbusha.
Kwa hadhira. Maskini, siku nyingi hatujampeleka mtoto out. Mambo yamekuwa mengi. Hujui ushuke lipi, uwache lipi. Kwa Bunju. Baba Lemi, kesho una time tumpeleke huyu out.
Si wikendi hii, labda ile nyingine, hii tayari ina mambo mengi ya
Maskini mwanangu atakuja kuwalia ng'oa wenzake na si vizuri kumdharau.
Kwa mkazo, wewe huelewi, siwezi kuacha kwenda kupiga riziki nilienda michezoni. Hiyo michezo ni kama zamani. Siku hizo ninanunuliwa na kuimudi lazima usibue riziki. Kama mwenye kujisemea. Tatizo lako ni kwamba unakana sana. Hata ukielezwa vipi lazima kwanza ubishe. Utakuja kunifanya nionekane mbwa kasoro mkia.
Uyasemayo si kweli. Ndiyo siwezi kudai kuwa tunaishi raha mustarehe. Mila fimbo mia. Lakini vile vile siwezi kugeuka popo kulisifia pango usiku na kulidharau mchana. Wewe unayefyeruka moyo bure.
Kwa uchungu, ulitaka nifurahi jana wakati huo kabla ya
Amekasirika. Nimekusema wapi au vipi? Mimi ninaona una jambo la heri kuliweka wazi kweupe. Bunju, ninaona mambo haya yanaanza kunishinda. Hayanielewi kamwe. Inaanza kama mchezo lakini hivyo sasa mkondo huu ni wa mashaka.
Kwa uchungu, mkondo huu unaujenga mwenyewe. Huoni kama mimi ni mume wako? Heshima uliyokuwa nayo siku ile tulipokutana imekuwa inaingia kitu siku hadi siku. Sasa jembe ndilo hilo Vimepoteza makali na vinaluma vibaya.
Una maana gani?
Mbona bado na uchungu. Hiyo ndiyo hoja. Kuna shukrani tele. Nimekupa uhuru lakini uhuru huo unaoanza kukulevya. Umeunda serikali yako ndani ya nyumba yangu. Mara nyingi uko nje kikazi. Kikazi umeniachia karibu majukumu yote. Hata mtoto mara nyingi mimi ndiye ninamsaidia kufanya homework. Umesahau kuwa mimi ni mume, mimi ni kichwa na kwamba wewe ni shingo. Ninaona ushakati ubeleko unaosubiri siku ya siku.
Hayo yote ni ya nini Bunju? Mbona hutaki kunielewa?
Dalili ya mvua siku zote ni mawingu. Mimi niliona pale viwingu vilioanza kujikusanya ili kufanya wingu kubwa jeusi.
Si kweli.
Hutaki tena kuwa chini ya mimi. Hutaki kuwa kama waume wengine. Nilikupa nafasi kujiamulia mambo mengine kama nia njema kabisa. Kumbe wema ni fadhili mbuzi.
Kwa sauti ya chini. Bunju, unatoa bagalamu zote hizi kwa nini? Mbona hunielewi? Tangu unioe, heshima zako zote nimezifadhili. Lipi? Nimezifadhili. Lipi sikutimiza?
Anamkelejea. Umetimiza yote bebie, tangu mshahara hadi kunipangia la kufanya na mtoto. Bado tu kunipangia kazi za ndani.
Anashtuka. Maskini, yaani hivyo ndivyo unavyochukulia. Siku zote ninampeleka mtoto out lakini kesho unavyojua, ninamsafirisha mama nyumbani. Tayari nilikueleza yote.
Ulisha kunieleza kwa maana kwamba uliisha kunitajia hukuja kunishauri.
Sikujua hili, nalo litaleta maneno.
Sasa umejua.
Basi tufanyeje?
Ikatwe safari.
Oh no, kila kitu kimeshapangwa.
Amepanga nini?
Tumeshapanga.
Mlinishurutisha au mimi ni samani tu hapa?
Hayo yote ni sasa. Mbona hivyo Bunju?
Mbona hujanijibu?
Lakini nilikuwa sihitaji msaada wako. Hivyo sikuona haja.
Msaada wangu ni pesa tu. Lazima unishauri tu wakati unaohitaji nijitie jeki katika jambo. Wewe unafikiri watu hushauriana kwa masuala ya pesa tu. Unasahau kuwa maisha ni zaidi ya pesa.
Kwa upole. Kama ndivyo unavyosafiri mambo, haitawahi kutokea tena. Laiti angaliweka yote hayo wazi tangu mwanzo, wewe siku zote hapo ungenyamazia na mimi ninaona Kuingizwa katika hekaheka za familia yangu ni kukuita mzigo usio wako. Maadamu leo umelitoa dukuduku lako, utashirikishwa katika kila hatua. Kimya. Lakini pia kumbuka mwenyewe ulisema hutaki kushirikishwa katika kila jambo la kwetu. Hata uliposema mama asikae hapa, mimi nilikuelewa tu.
Anatazama, sasa unatakaje?
Hamna nitakalo. Ninakuomba tu unielewe kwamba wakati wewe kwa bahati mbaya wazee wako wametangulia mbele za haki. Mimi wangu bado wapo na vyema kuwaangalia. Kama si wao leo nisingekuwa nilivyo. Kumbuka ndio walioenea hata ukanipata.
Kwa dharau, nilikupa wapi mahututi?
Ulinipata mahututi kweli. Kimya. Ilikuwa ajali mbaya. Zilipotea roho nyingi. Manusura tulikuwa watano tu. Bila msaada wako wa kupitia Flying Doctors, hii leo ningekuwa nimesalia kwenye kumbukumbu tu. Mwezi mzima nilikuwa sijafahamu hospitalini. Japo hakunijua uligusa ukapigania nafsi yangu ya kuishi. Sijasahau daima. Nitakushukuru kwa wema huu usio wa kawaida. Kwa huzuni. Haikuwa rahisi kuliponea tundu la sindano. Anashindwa kuendelea kuzungumza. Anajitahidi kuyazuia machozi. Bunju anainuka na kumkaribia Neema. Anamtazama kwa huruma na muda kabla ya kumgusa.
Akimpapasa begani, usifanye hivyo, usilie mbele ya mumeo. Anamkaribia zaidi na kumvuta Neema. Baadaye anainuka kutoka kitini, wanakumbatiana.
Vizuri.